Kipindi kile klipu yako ilivyomfikia aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha na kuagiza watu wakukutanishe naye ili aweze kumsaidia. Kwa mara ya kwanza kabisa ulivyoambiwa video yako imemgusa Paul Christian Makonda na anahitaji kukusaidia, ulijisikiaje?
Yaani nilijisikia furaha, yaani furaha isiyokuwa na kifani. Yaani nilikuwa najisikia furaha sana isiyokuwa na kifani, ila nilikuja kutambua tu yani kama mtu anakupeleka. Kwanza nilifurahi, nilifurahi kabisa, nilifurahi na nikasema hivi, nikawapa kabisa, yani nikamwomba na Mungu kabisa nisaidie huko niendapo, nitakapopelekwa kusoma nisiwe mtu wa kona kona, na nilimwomba Mungu aniepushe na zile kampani za mtaani, lakini nashukuru Mungu amenisaidia. Sasa hivi siwazi marafiki, naweza kutafuta future yangu ya mbeleni. Na mimi hapa nilikuwa namwombea sana Mheshimiwa Paul Makonda azidi kuishi miaka mingi. Kwa sababu isingekuwa yeye sasa hivi mimi nisingefika mahali hapa.
Mwanzoni kabisa kipindi kile nakumbuka tulikurekodigi, ulikuwa ni miongoni mwa watoto wa mtaani ambao walikuwa wanakaa pale stendi kubwa na Fidovato aliwaleteaga chakula kipindi kile, lakini ukaja kuhama kutoka Arusha ukaenda Dar. Kule Dar nako ukawa unaishi mazingira yale yale. Hivi ni kwa nini ulitoka Arusha na kuamua kwenda Dar?
Kwa sababu yani mimi nilijua yani mume, unajua hapa mimi nilipo, hata nilivyokuwa mtaani Arusha nilikuwa namuomba Mungu sana nijue ninachokifanya na nijue ninachokitafuta. Lakini Mungu amenisaidia, nimejua ninachokitafuta na ninachotakiwa kukifanya. Nikaona sasa, kwa sababu nikikaa hapa Arusha nilikuwa naona kama ni imani yangu yani haiendi, haiko sawa. Yaani imani yangu siamini kama nitaweza nikabadilika nikiwa hapa Arusha. Ila nilipofika Dar, kwa sababu nilikuwa sina marafiki wale wa mkono mrefu hivi na hivi, bali nikawa na marafiki wapya, tukawa tunafundishana jinsi ya kuishi hivyo. Lakini sasa kwa sasa hivi najiona ni mtu wa tofauti sana.